Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi Januari mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: maandamano Chadema, Rais Samia asifiwa kuimarisha demokrasia, falsafa yake ya 4R kwa vitendo ya gusa wengi, Mbowe ampongeza. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Awasili ziarani Indonesia, mikataba 7 kusainiwa leo, habari katika ukurasa wa 7. TAMISEMI yataka hati fungani kuwezesha makandarasi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bei elekezi hadharani, 74 mbaroni sakata la sukari, habari katika ukurasa wa 3. Msichana ajinyonga baada ya mzazi kumfokea, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Nchimbi, tunataka viongozi kama Samia CCM, habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 65 zalipwa kujenga minara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: rekodi Chadema, Mbowe Lissu ongoza wafuasi na makada kushiriki maandamano ya amani da yaliyoweka rekodi ya kulindwa na polisi, huku amani ikitawala bila kumwaga damu. Wadau waita mwelekeo mpya, Makonda atia neno, Kamanda Muliro aongoza ulinzi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha ya viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na wafuasi wao kwenye maandamano ya amani yaliyofanyika jijini Dar es Salaam jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lissu Mbowe mpaka kieleweke. Gazeti hili limeandika Mpina sasa kitanzini, CCM ya mkalia koni, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meatu mkoani Simiyu kimeanza kumshughulikia waziri wa zamani wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina kwa kumwita mbele ya kikao cha usalama na maadili kinachotarajiwa kufanyika leo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Mvutano bei elekezi ya sukari, wadau wapinga 3200. Bei elekezi ya sukari iliyopangwa kwa rejareja haitazidi zaidi ya hapo. Bei elekezi ya jumla haitakuwa zaidi ya 2900 kwa kilo. Habari katika ukurasa wa 6. Wamachinga Arusha wadai kuombwa rushwa ya ngono na mgambo. Habari katika ukurasa wa 17. Makubaliano ya Tanzania Cuba, ziara ya Salvador da. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, historia, maandamano ya Chadema yafanyika kwa amani, wawasilisha ujumbe UN, polisi wa walinda. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu na katibu mkuu John Mnyika wakiongoza maandamano ya amani na kuyahitimisha katika ofisi za Umoja wa Mataifa UN Sinza, Dar es Salaam jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ghana yaondolewa yamtimua Hankton, habari katika ukurasa wa 21. Simba Yanga Sports Club Mapinduzi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema waanza kufaidi matunda ya 4R za Samia, wafanya maandamano waliokosa tangu 2016, polisi yawapa ulinzi wa uhakika, wawapongeza, wasema hata sisimizi hakukanyagwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Makonda atuma ujumbe mzito kwa makada CCM, habari katika ukurasa wa 4. Samia Bonde kuanzishwa kusaidia wakandarasi wazawa, habari katika ukurasa wa 4. Spika ateta na makamu wa rais wa Cuba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kilio cha bei ya sukari mwisho Februari Bashe, habari katika ukurasa wa pili. Mkataba kujenga kiwanda kikubwa cha sukari wasainiwa, habari katika ukurasa wa 4. Israel yadai kuuzingira mji wa pili mkubwa wa Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Asilimia 43 ya gesi joto inahitaji kupunguzwa ifikapo 2030, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nchimbi ahimiza maadili ndani ya CCM, asema viongozi wanapaswa kufanana na chama, pia waheshimu watu wanaotaka kuchaguliwa wakubalike. Aeleza namna alivyokuwa akikumbuka chama chake kwa kuvaa sare wakati akiwa balozi nchini Brazil na Misri. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maandamano ya Chadema ya Doda Makonda atikisa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Cuba kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, habari katika ukurasa wa pili. Wafanyabiashara 18 wadakwa upandishaji bei ya sukari Moshi, habari katika ukurasa wa pili. Mchengerwa Samia Bonde kuwasaidia wakandarasi wazawa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uharamia, uvuvi, changamoto ya usalama bahari ya Hindi, habari katika ukurasa wa 7. Dr. Mwigulu aishauri AgroGold kuiuzia BOT dhahabu, habari katika ukurasa wa 3. Bodaboda mbaroni tuhuma za kumkata shingo mwanawe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti Mwanahalisi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni meseji sente, maandamano ya Chadema yatikisa Dar, Lissu atinga, RC Chalamila, RPC Muliro wanogesha, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makonda haambiliki, kauli zake za kiweka CCM pabaya. Nchimbi apambana kusafisha hewa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanahalisi, ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na picha mbalimbali za waandamanaji walioandamana hapo jana. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia mwalimu wa demokrasia, aruhusu maandamano ya amani, wafuasi Chadema wampongeza, habari katika ukurasa wa 3. Samia awasili nchini Indonesia, tulilipwa fedha tuweze kushiriki maandamano, bodaboda vijana wafichua mazito, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika uhaba wa sukari kupungua Februari 15, habari katika ukurasa wa 3. Polisi Chadema tuliwanyima vibali kwa sababu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia Bonde kuwezesha mitaji makandarasi nchini, habari katika ukurasa wa 2. Atolewa mawe 62 kwenye mfuko wa nyongo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Inonga Ziziki sasa itakuwaje, habari katika ukurasa wa 3. Simba ni full mkoko, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tutamlaumu sana Samatta, habari katika ukurasa wa 10. Januari 27 siku ya kwanza kwa mechi za 16 bora. Beki Mkolombia alainisha Azam baraza Dodoma hii itasumbua, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mizengo yaibuka kuhusu Salah, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili lina hadithi mpya ya Kiranga Komo inayopatikana kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Copa leo Alhamis ni Atletico Madrid vs Sevilla, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Metropolitano. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Gamondi ajivunia wachezaji wake AFCON, Ghana Algeria nje, Mauritania rekodi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kapombe bado yupo Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Timua timua ya makocha AFCON, habari katika ukurasa wa 22. Ratiba AFCON 2023 ni Jumamosi Julai 27, Nigeria versus Cameroon, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Jumapili Julai 28 ni Guinea ya Ikweta dhidi ya Guinea, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku. Jumatatu Julai 29 ni Cape Verde versus Mauritania, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Yanga Simba Mapinduzi, vigogo hao wawataka nyota wake kubadilika licha ya dirisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Seka Pagawa bao la kwanza AFCON. Coastal Union yasusa ubingwa ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 23. Angola tunaishi kama familia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili ikiandika Ghana nje ya mtimu wa Hagton, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Simba kuanza tizi kibabe, habari katika ukurasa wa 23. Kichoya abania kung'ara JKT Tanzania, Namungo FC yajianika na habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. 10 mechi alizocheza Simba katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Senegal yazidi kutakata AFCON, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti hili ikiandika Ibrahim Class fiti kumvaa Malawi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika shavu tena Msuva arejea Saudi Arabia, Simba kuingia kambini leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zahera ajivunia kumpata Kagere, kocha Algeria adai nguvu za giza zimewatoa Saintfiet aachia ngazi Gambia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yatamba kuendeleza dozi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.